Yo, naitwa Nkwama. Leo katika uchambuzi wa rhymes au bars to bars au mstari kwa mstari, kuna hoja nne ambazo tunakwenda kuzichambua za kutufanya tuwe imara na kusonga mbele katika maisha, au sio? Twende. Oh. Kitakachokupa uhuru, nidhamu, akili za hisia, litakupa tabasamu, daraja la ushindi, kudhibiti hamu, uchungu wa mizizi ulifanya tunda tamu. Yes, kama ilivyo ada, ili uweze kuwa huru ni lazima uwe na nidhamu. Uhuru wa fedha, uhuru wa maisha binafsi, inataka kuwa na nidhamu ya kutekeleza mambo fulani. Na nidhamu sio tu utekelezaji, bali ni utekelezaji wenye misimamo na mipaka. Mipango inatakiwa isiwe mipango tu, bali iwe ni mipango yenye tarehe madhubuti na zenye lengo mahususi. Badala ya kusema ninataka kupunguza uzito, ni lazima tutambue tunataka kushusha kilo ngapi. Badala ya kusema ninataka kuongeza akiba, ni vizuri kuwa na msimamo na mpango na deadline ya kujua mpaka kufikia siku fulani nahitaji kuwa na akiba kiasi kadhaa. Lakini pia kwenye mstari wa pili tunaona inazungumzia akili za hisia. Zipo akili mbalimbali, na hivi karibuni tumekuwa sisi wahusika na wenye kujua kwamba kuna akili aina nyingine imeongezeka ambayo inaitwa AI, Artificial Intelligence, kwa maana ya akili bandia. Mwanzo tulikuwa tukiifahamu na kuisikia zaidi IQ, Intelligent Quotient, lakini na tuna hii ambayo inazungumziwa kwenye mstari wa pili kama akili za hisia litakupa tabasamu. Akili za hisia ni uwezo wa kudhibiti hisia na kuhakikisha kwamba hazikuathiri kwa kadri ya mazingira. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu wakijinyonga, baadhi ya watu wakiishi maisha feki kwa lengo tu la kuaminisha watu wengine kwamba wako vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tukajua na tukaweka mikakati madhubuti ambayo itatusaidia sisi kuongeza uwezo huu wa akili za hisia, emotional intelligence. Asanteni, chao. Wakati mwingine tena tutaendelea kujadili mstari wa 4 na wa 3.